Subiri kwa muda, kwani Matiang'i na Magoha hawajaonyesha ishara za kukata tamaa. Frank Otieno, KTN News, Dau la Elimu. Na asante sana, ni taarifa ambayo niliwaandalia hapo awali ili kutathmini tu namna ambavyo mambo yanaendeshwa katika baraza la mitihani na hususan katika sekta ya elimu ambayo sasa hivi inakumbana na changamoto si haba, kwamba walimu baadhi yao wanatuhumiwa kwamba wameamua kuviteketeza vituo vyao vya kazi. Ha. Sawa tu. Katika studio basi bila shaka niko nao ndugu Jonathan Maina Wesaya akiwa na mwalimu Tomkin Mzalendo Barasa. Karibuni sana kwenye studio.
Asante Frank.
Mnakuja wakati ambapo mambo yamekuwa moto kweli, ambapo sijui leo mtafanya vipi. Na nina imani kwamba Ustadh Wallah bin Wallah anatusikiliza na anafuatia kwa karibu sana kipindi hiki na atatoa nasaha baadaye kwa wale ambao labda watakuwa na masikio ya kusikia. Ndugu Wesaya, mtu ananiambia kwamba historia inajirudia, kwamba shule ziliwahi kuchomwa sana, kuteketezwa sana miaka ya 70 huko.
Tuliko sasa ndipo tulikokuwa miaka 42 iliyopita. Mwaka 1974, kwenye miezi miwili na nusu zaidi ya shule 80 ziliteketezwa. Wakati hayo yakifanyika, mwanzilishi wa taifa Rais Jomo Kenyatta
Hayati
hayati alihutubia taifa na akasema hakutakuwa na migomo yoyote kwenda mbele ya wanafunzi ama ya wafanyikazi wowote wa serikali. Wakati akimaliza jioni hiyo baada ya kuhutubia taifa, shule zikachomwa usiku huo huo.
Usiku huo
Sasa naona ni kama historia inajirudia, na mwaka 1974 Matiang'i hakuwepo.
inajirudia. Hakuwepo.
Hakuwepo.
Ndio. Mwalimu Barasa, kwanza nashukuru kwamba mlimkaribisha Wakesho katika shule yenu jana na mwenyewe amejionea kwa macho yake namna ambavyo mnaendesha mambo.
Naam. Alikuja akashangaa sana, akapata mambo yako shwari sana na wanafunzi wako ange hata kufanya mtihani wa kitaifa.
Ndio. Kwa hivyo wakati wale wengine bado wanakimbia hapa na pale wakichoma shule, wa kwenu pale wanafanya nini?
Nakimbia hao nao wanakimbia maktabani kwenda kusoma vitabu.
Hao wanakimbilia maktaba kwenda kusoma.
Kwenda kusoma vitabu.
Wale wanakimbia wakichoma.
Wakienda kuchoma.
Oh, wanateketeza.
Mtihani ni ule ule.
Ule ule.
Mtihani ule ule ule. Kisha mtihani
Mtihani hautabagua kwamba mtihani ni wa Alliance, mtihani
Hapana.
ukifika wakifanya wanaanza kusema oh, sijui nini hivi nini hivi. Sio mambo mazuri.
Mtazamaji, ningependa ushiriki katika mdahalo huu kwa kuchangia kwa njia ya arafa ya fupi ama SMS, kwa kutuma ujumbe kwa nambari 22155 22155 ndio nambari yetu ya kutuma arafa bila malipo. Vile vile kuna nambari za simu ambazo ziko hapo chini ya runinga yako. Unaruhusiwa kupiga simu ili kushiriki nasi katika kutathmini masuala haya. Ndugu Wesaya, hebu nikuulize kwamba kuna tetesi kwamba kuna wale wanaotuhumiwa, kuna walimu wakuu ama wakuu wa shule ambao wana mazoea, na wakati huu ulivyoona katika ile taarifa kwamba milango yote imefungwa, kwa hivyo wanaona kwamba afadhali waje na kisingizio fulani ili basi wawe na kijisababu cha kukosa kufanya mitihani.
Vile tulivyosema hapa kwenye Dau la Elimu, nadhani ilikuwa ni majuma mawili matatu yaliyopita, mambo ambayo yanatekelezwa na ustadi ambao unaonekana sasa kwa wazi haiwezi kuwa ni jambo ambalo linaendeshwa na wanafunzi.
Naam.
Haiwezekani kwamba mwanafunzi Itiero anachoma shule alafu siku inayofuata Samburu kuna bweni linateketea. Lazima kuna watu wazima ambao wanashiriki, lakini inakuwa rahisi kuwalaumu wanafunzi kwa sababu kwenye mshikamano huu wanafunzi ndio walio dhaifu. Inakuwa ni rahisi kuwalaumu kwa sababu hawawezi kujitetea wenyewe. Na imekuwa jambo la kawaida, kwani hata kuna Profesa Wanjiru Kabiru kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi alifanya tathmini yake kulingana na matendo kama haya mwaka 76, na akasema kwenda mbele lazima tupate mwafaka wa kusuluhisha haya mambo bila kuwalaumu wanafunzi, kwa sababu tukiendelea kuwalaumu kuna watu wazima ambao wanasimamia hawa wanafunzi.
Ndio. Naam.
Wakati tunapowalaumu wanafunzi, watu wazima hawa wako wapi? Hapa ndipo walimu wakuu na walimu wenzangu Tunajipata tuko katikati ya mchakato huu.
Mwalimu Baraza, unasikitika kwamba baadhi ya walimu wenzako ama walimu wenzetu wanahusika katika udhaifu kama nini, katika uovu kama huu?
Naam. Ya, mimi nasikitika sana manake penye moshi kuna moto.
Ndio.
Wanaposema kwamba kuna baadhi ya walimu, tuseme walimu wakuu, ama saa zingine tunaona ati labda naibu mwalimu mkuu ndiye ameweza kuchochea kupitia kwa wanafunzi fulani ili wachome shule, akiwa na matumaini kwamba ataweza kuachia shule hiyo, ama kuna mambo fulani hapo ndani ndani mwa shule ambapo anataka kuyaficha na kuzingizia kitu fulani. Kwa hivyo jambo la maana sio kuanza kulaumu wanafunzi. Ni vizuri kufanya utafiti tuweze kujua ili tatizo linatokana na nini, kwa sababu wakati mwingine unapata hata afisi ya mwalimu mkuu na labda naibu mwalimu mkuu na yule mweka hazina wa shule ndizo zinachomwa. Na tujiulize, mbona tu ni mabweni pekee ndio yanachomeka, si jikoni wala darasa wala maktaba? Tujiulize, kuna kitu fulani ambacho kinatendeka. Na serikali yetu tuna ili shirika la ujasusi.
Ndio.
Natumai sioni mbona wanalipa pesa kwa mwezi mwezi mzima.
Aha. Wana uwezo wa kujua haya maneno.
Shule kufikia kwa sasa zile ambazo zimeripotiwa ni shule 115 zimechomeka, na hatujasikia yeyote akisema kwamba tumepata.
Ndio.
Wanasema tu kuna cartel. Na pia mimi naona sio vizuri kuweza kulimbikizia waziri lawama. Manake sasa kama yeye hapa Nairobi, alafu kisha shule huko Bungoma Kimilili inachomeka na mnakuja kumlaumu yeye, mnasema yeye ajiuzulu.
Aha.
Je, nini kilisababisha? Yeye ameenda Nyahururu High School akaichoma.
Yeah, but manake nakumbuka
Yeye ameenda St. Stephen's kule Narok akaichoma? Hapana.
kwa kweli Mwalimu Baraza umesema la kweli kwa sababu
Ni vizuri kuweza kuketi chini na kuweza kuangazia ni mambo yepi. Na pia mi kwa maoni yangu naona tungekuwa na msaidizi wa waziri wa elimu.
ndio.
Sio kila wakati shule ikichomeka yeye ndiye anajitokeza kusema. Tuwe na msemaji hata wa wizara mbalimbali kama vile katika polisi. Jambo linapotokea ama katika afisi ya rais, huwezi ona tu anajitokeza tu hapo hivyo. Maanake tunafanya Matiang'i halali bwana. Kwa sababu shule yote ikichomeka hapo hivyo, mnamhitaji yeye ati akuje azungumzie hivi.
Niko makini sana kwa jambo ambalo umezungumza kuhusu wanasiasa ambao wanaingia siasa katika masuala kama haya.
Wanasiasa. Siasa.
Nakumbuka kwamba kuna wanasiasa wa upinzani walisema jana kwamba waziri sasa ajiuzulu.
Pinzani.
Unajua wanapoingiza siasa katika mambo kama haya ni mambo mazito ambayo
Na kushurutisha tena, jambo lingine unashurutisha walimu, tuseme mwalimu amepatikana labda kuna idhibati ya kutosha kwamba alikuwa anajihusisha ama kulikuwa na dalili ya yeye kuchangia katika kuteketeza skuli, kisha akashikwa akawekwa ndani, na unatoa vitisho kwamba msipo mtoa gerezani tutaenda mgomo. Unaona hapo hivyo ni kama hakuna kufikiri kwa urazini hapo hivyo. Kwa hivyo tuangalie yule ambaye anapatikana amehusishwa moja kwa moja aweze kubeba mzigo wake.
Ndio.
Kama ni mwalimu, kama ni mwanafunzi, kama ni wazazi, hata pia nasikia kuna hao mabawabu pia.
Wafanyikazi
Naam.
Bawabu pia wanaweza tumiwa, ama kampuni fulani inajua kwamba kuna bawabu fulani anaenda hiyo shule, sasa kwa hivyo wanapitia nyuma wanachoma, ndio wanasema sasa mnaona hakuna ulinzi wa kutosha, tupatie sisi tenda ndio tuje tu kandarasi ndio tuje tu tulinde kwa hii shule hiyo.
tumhakikishie.
Ni kweli ndugu Yesaya, manake kuna mambo yamejitokeza tu. Kwa mfano leo hii nimeona mwandishi wetu mmoja hapa anaitwa Stephen Mkawale wa gazeti la Standard amesema kwa could school employees be in the missing link in the raging fires? Kwa sababu hatujaongea kuhusu hawa jamaa sana, yule bawabu ama yule mlinzi pale, yule mpishi pale jikoni, kuna watu tu wale the groundsmen pale, hawa pia lazima wachunguzwe.
Babu.
Si hata kuchunguzwa, ni kuhusishwa kwenye usimamizi mzima wa shule, kwa sababu yule mpishi ambaye anampa huyu mtoto mchanga kopo la uji kila asubuhi, ikifika mchana anamwandalia chakula chake, huyo mpishi ana uhusiano wa kipekee na wanafunzi. Wakimsihi awasaidie kwa njia moja ama nyingine, atawasikiza. Na pia yule bawabu pale kwenye kiingilio cha shule, yule jamaa ambaye anashiriki mambo ya kuweka usafi hapa na pale shuleni. Hawa ni watu ambao kulingana na rasilimali ndogo zile walizonazo wana ushawishi mkubwa kwa wanafunzi.
Yeah. Kweli kabisa.
Unasikiza sana.
Wana uwezo mkubwa.
Wana uwezo, waweza kumuona yeye kazi yake ni kufagia barabara pale, lakini mwanafunzi akitaka kitu huyu ndiye jamaa anayetuma.
Ehe. Huyu huyu.
Hao ndio wanaleta petroli.
Wanaleta petroli hawa?
Akiwa anataka kuwasiliana na mtu aliye nje ya shule, huyo ndiye anayempa simu.
Oh.
Akikuwa ako na shida nyumbani na anahitaji shilingi 100 200, atamwendea mwanafunzi ambaye wana uhusiano naye, amwambie nipe shilingi 500 kabla mfunge muhula huu, mimi nitakuwa nimekuregeshea.
Yeah. Nitakurudisha.
Sasa wakianza uhusiano kama huo, wewe niambie ni vipi huyu mwanafunzi akimtuma siku moja, tunataka tufanye hivi, watatengeneza, watakuwa na njama yao na watatekeleza lile wanalolitaka.
Hilo swala bila shaka nina imani kwamba wale majasusi wa Kenya wanatusikiliza kwa makini, manake hiki ni kipindi ambacho kinapaswa kukufumbua macho wewe mtazamaji, ujue kwamba mambo haya yanafanywa katika mpangilio fulani ambao ni maalum sana, na ningependa ni watahadharishe tu kwamba msije mkawalaumu tu watu wachache. Kuna watu tu ambao lazima pia wachunguzwe.
Uchunguze.
Jana nimesikia chama cha KUPPET kikisema kwamba shule zifungwe kwa sababu muhula umekuwa mrefu sana, lakini nadhani iliongezwa kwa wiki moja tu,
Je. Wiki
Wiki moja tu.
siku 7 sasa ni nini?
moja pekee. Wiki moja pekee ndio tu.
Wiki moja ina shida gani sasa?
Msimamizi wetu Bwana Omboko Milemba ndiye alisema kwamba wasipofunga shule. Lakini kwa kiwango fulani unaona shule ndio zinaendelea kuteketea. Mabilioni ya pesa inaendelea kuharibika. Natumai ile wasiwasi ambayo iliyopo ni kwamba tukiendelea labda kwa juma moja tunapata kama shule kama 10 zinachomeka na bweni kama 20 hivi imechomeka. Kwa hivyo wanatathmini kiwango cha pesa ambazo zinaharibika ama dhamani ya mali ambayo inaharibika, ndio waseme labda ikifungwa ndio wakati huu ambapo wamefunga ndio waweze kutafuta suluhu. Lakini pia naona haitakuwa vizuri, maanake pia wanafunzi wakiona tuseme wakifanya hivyo alafu wafunge, je, muhula ujao wanaweza fungua kisha waone mitihani imekaribia, kisha tena
Tena
Tena waanze tena.
waanze kuchoma.
waanze kuchoma.
Kwa hivyo ni mambo mengi ambayo yanatakana kuhusishwa ili kuweza kuangalia chanzo na suluhu.
Kwa sababu ndugu Wesaya, mimi nikiangalia visingizio vinavyotolewa kwamba Matiang'i analeta mfumo mpya wa elimu, mfumo huu ni mbaya.
Yeah. Mpaka shetani siku hizi analaumiwa pia.
Mara Matiang'i amepiga marufuku wazazi na walezi kuwatembelea watoto wao shuleni mhula wa tatu.
Yeah.
Sasa mambo kama haya ndio yanafanya eti watu wagome, eti watoto sasa wanahisi kwamba, mimi nafikiri mimi na wewe nikiwa mzazi, tukiwa wazazi, ni muhimu kumweleza mtoto kwamba jamani, hii sheria ni sheria ambayo ni nzuri, nia yake ni nzuri.
Sheria itakusaidia.
Ukiongea na mtoto wako.
Wewe ukikumbuka Bwana Frank, ule wakati wetu ndio hatukuwa na A's nyingi hapo hivyo, B plus nyingi, lakini ungepata ile B ama B minus ingekuwezesha kwenda chuo kikuu ufanye kozi mzuri.
Ndio. Ndio. Chuo kikuu ndio.
Lakini huu wizi ambao umekuja, unapata hata mtoto amepata A minus lakini hapati kozi nzuri ya kwenda kufanya kwa sababu wengi wameibia, wamepata A, kwa hivyo wanafungiwa.
Manas. Kwa hivyo zile
Mimi naona hii sheria zitalinda tu nini, mtu apewe haki yake. Lakini jambo lingine ambalo mimi naona upande wa walimu tunafeli ni huu uhusiano kati ya walimu na wanafunzi.
Ndio.
Unapata kuna shule fulani walimu wanaogopa, wanafunzi wanaogopa sana walimu na hawezi kuwa huru kuweza kwenda kumwelezea iwapo kuna tatizo lolote, ama mwalimu akienda akiambiwa kitu fulani anapuuza. Lakini nashukuru kuna shule nyingi sana ikiwemo Alliance, ukienda kama Friends School Kamusinga pale ambapo unapata wakuu, walimu wa shule wakuu wanakutana wanafunzi na wanawapa uhuru wa kusema chochote. Tuseme kama Alliance na Kamusinga, unasema chochote ambacho unaona kitaweza kusaidia kuweza kuimarisha.
Labda kabla tujaendelea, ningependa kusoma baadhi ya jumbe ziko hapa. Kuna huyu bwana anaitwa Aaron kutoka Busia, anasema walimu wanachangia wizi wa mitihani wakati huu mambo yamebadilika. Haya, kuna huyu anasema je, mbona shule ambazo zinajulikana kama national schools hazichomwi? Na kama tujuavyo hizi shule ndizo zina leakage kama wasemavyo. Haya, huyu anaitwa Peter Kipkemoi kutoka Kericho anasema mikasa hii inazidi katika media influence, ndo wengine wanapata motisha. Kwamba tunapoangazia sana masuala haya wanafunzi wanaona kwamba Hata sisi watatuchome yetu.
Kutangaza.
Yeah.
Haya, kuna huyu anasema Dominic kutoka Meru anasema kwamba tunafaa tuwaelewe wanafunzi pia, manake kuna wazazi wanaowaambia watoto wao kuwa asipopata alama ya kwenda chuo kikuu shauri yake, na kuna wazazi sawa. Kwa hivyo shinikizo za wazazi pia, kwamba wazazi pia wanawapatia pressure sana watoto.
Shinikizo kuna na hata ukiangalia hawa ambao wamegoma wanafunzi, kuna sababu nyingi ambazo wametoa. Umesema kwamba shule za kitaifa uone hazigomi. Mojawapo ya wanafunzi wamesema kwamba kuna walimu hawako wamekamilisha silabasi, kwa hivyo hawako tayari. Unaona, wamefika muhula wa pili mwezi wa 7 na hawajaanza silabasi ya kidato cha 4. Na uende shule kama Alliance, labda tulimaliza silabasi mwezi wa pili. Sasa hizi ni kudurusu tu, uende hizi shule zingine hivi. Sasa kwa hivyo wanafunzi wanakuwa na uoga fulani. Hawako tayari kukabiliana na mitihani.
Kuna huyu jamaa anasema pongezi kwa Matiang'i, nimekamilisha mtihani wangu wa PTE au ile Primary Teacher Education exam ya katika chuo cha walimu Igoji na leakage at all, hakuna leakage hata moja.
Ulisha juma lililopita.
Kwa hivyo leakage ilikuwa imesambaa kila mahali.
PTC pia wanakuwa, lakini hiyo ndeke exam pia.
Aha. Kwenye viwango vingi, na anavyosema mwalimu mwenzangu hapa ni kwamba sisi kama taifa la Kenya tunashinikiza watoto kupita mtihani. Wakati mtoto anapoingia shule kiwango cha chini chekechea, anaambiwa lazima upite ndio uende shule ya msingi.
Ndio.
Shule ya msingi upite uende shule ya upili. Shule ya upili upite ujiunge na chuo kikuu, na alama ni A. Watoto wanakosa kushiriki kwenye michezo ambazo kwenye umri huo watoto wakishiriki kwenye michezo, hawa vijana wana nguvu nyingi sana.
Aha. Kweli.
Sasa ikiwa ni darasa tu darasa, wanatafuta mwanya mwingine wa kutoa nguvu walizonazo na wakati mwingine wana sababu ambazo wanapaswa kusikizwa.
Zile nguvu zile. Ni kweli?
Kuna walimu ambao wamedhoofika kwenye utendakazi wao. Kwenye World Bank ilifanya utafiti nchini Kenya mwaka 2013 na ikasema ya kwamba kwenye vitengo viwili nchini humu, elimu na afya, kuna ubadhirifu mkubwa ambao si wa wizi wa pesa kuzitoa pale.
Ndio. Naam.
Kuna ubadhirifu ambao unatokana na wahudumu kwenye hizi sekta kufika kazini na kutofanya chochote. Sasa unakwenda pale shuleni, mwalimu yuko lakini hayuko darasani.
Hayuko darasani.
Fanya kazi.
Sasa analipwa kuketi chini ya mti. Kule vijijini wanatengeza baiskeli, wengine wanachuna mboga, wengine wanashona vitambaa, wengine wanauza,
Anashona
Yuko dukani mwake tu.
mwingine anapiga simu kuuliza matatu yake iko wapi, ilikuwa imeshikwa, imewachiliwa, lakini yuko shuleni.
Yuko shuleni.
Yuko shuleni. Lakini pia ukiangalia hivi vyama vya walimu vimezingatia kwa muda mrefu mambo ya mishahara ya walimu, hawaangalii mambo ya professional development of teachers.
Kweli kabisa.
Sasa hili ni jambo ambalo vyama vya walimu vinapaswa kuketi chini na wizara na mwajiri wao wapate mwafaka. Lakini Matiang'i amewachwa peke yake, alivyosema mwenzangu. Anakimbia huku na huku, wakati anaposema chochote inaonekana amesema vibaya.
Vibaya.
Walimu na vyama vyao wanasema hawajahusishwa. Mbona wakati wao wanaposema msipomwachilia huyo mwalimu tunakwenda mgomo, mbona wanataka pia Matiang'i aseme hamjanihusisha kufanya hivyo? Wanataka TSC pia iseme hamjanihusisha. Mbona waone wao ndio wafaa kuhusishwa na wao hawataki kuhusika kwa lolote? Ambapo tumefikia shule 115 kuwa zimeteketezwa, ni jambo ambalo sisi kama Wakenya yafaa turudi nyuma tujiulize, ni kitumbua chetu kimeingia mchanga tayari.
Imeteketezwa.
Ni nini tulichofanya ambacho hakikuwa cha mwafaka mpaka kitumbua kikaingia mchanga? Tusipoanza kujiuliza hilo swali saa hii, wakati huu, muhula ujao, bado tutakuwa na shida hizi hizi kwenye shule zetu nchini Kenya.
Asante sana. Kuna ujumbe hapa kutoka kwa huyu bwana at Dau la elimu, hii mambo sio ya wanafunzi, wanafunzi ni kisingizio tu. Ukichunguza vyema kuna umamluki unaendelea na iko program kila siku kaunti tatu zinahusika na uchomaji. Kila siku kaunti tatu. That's another very funny statistics.
takriban hapo kaunti tatu hivyo.
Yeah.
Katika uchomaji kwingine kunachomwa saa 2:30 wanafunzi wakiwa wamefanyiwa roll call. Haya, huyu bwana nitapiga simu baadaye nijue kwamba huyu anaongea nini.
Usiku.
Maanake hizi taarifa ni muhimu sana kwa Aliyetoa mijeledi kutumika shuleni alihujumu sana usimamizi wa shule, kwani watoto hawana cha kuogopa kutenda kosa shuleni.
Kuna mambo mengi sana.
Japo naomba mseme majina yenu tafadhali. Mimi ninaona ni siasa tu. Mimi ni Abel. All school going starting with primary school should be issued with the leaving certificates. This certificate should be produced when he or she is looking for any job regarding government offices or private company. Huyu ni Joseph. Na asante sana. Naona jumbe ni nyingi, tutazidi kuzisoma tunapoendelea na mdahalo wetu.
Yeah. Anavyosema huyo mtazamaji, wajua kwamba tangu mijeledi ilipotolewa kwenye shule, kuna mambo kadhaa ambayo yametokea ambayo yafaa tuyazungumzie.
Ndio.
Walimu wengi huwa wanafunza kulingana na vile walivyofunzwa wao, alivyoona mwalimu fulani, kwa sababu ukiwa shuleni kuna mwalimu yule unamtazamia, unamwangalia, unaona kweli huyu anajua kazi yake. Wakati unapopata nafasi ya kuwa mwalimu pia wewe unaanza kufunza vile vile. Walimu wengi tulionao walifunzwa enzi za mijeledi, walipokea mijeledi kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Sasa wamefika kule, wao ndio wanasimamia elimu, hawana njia nyingine ya kuwakosoa wanafunzi. Sasa serikali ilipotoa kanuni kwamba mijeledi isitumike kwenye shule zetu, walimu wengi wana upungufu, hawana njia nyingine ya kukosoa na kuelekeza wanafunzi. Hilo ni jambo ambalo tume ya kuajiri walimu na Wizara ya Elimu yafaa iangazie wakati tunachukua wanafunzi ambao tunatarajia wao walimu baadaye, tuwasaidie wawe na uwezo wa kuwaelekeza wanafunzi kwa njia mbadala.
Asante sana. Tuende kwenye line ya simu, tuko naye Sharon kutoka Kitale. Hello Sharon.
Yes, nilikuwa nasema hivi.
Naam.
Ukiangalia hii mambo na kuchoma kwa katika wanafunzi kuchoma mashule, sio eti ni wanafunzi wanachoma shule.
Ndio.
Nikiangalia katika vile ninaona vile mashule zinaungua, chanzo ni ile mambo ya Mr. Matiang'i kukazia mambo ya mtihani ya kuibiwa, mambo ya mitihani vile unajua sasa ukiiba, si mashule last year waliiba mitihani sana.
Ndio.
Sasa this time umesikia mambo ya imekasiwa, mambo ya intern, mambo na simu, mambo za visiting day next term, mambo za prayers day zimepunguzwa.
Ndio.
So ukiangalia hiyo mambo yote, walimu wakaona ya kwamba hakuna vile wataweza iba mtihani next time, this time. Kwa sababu ukiangalia kitu ya kwanza, Mr. Matiang'i alikuwa amesimamia mambo ya ICT, anajua mambo ya kompyuta.
Naam.
So hakuna venye watu wanaweza iba this time mtihani. So wanachochea, ndio wanaingilia tu wanafunzi kuchoma mashule, at least wanakata mwendo kwa ile kuchoma mashule, ndio labda Matiang'i atolewe kwa ile kiti, ndio labda wabadilishiwe mtu mwingine, ndio labda watapata chance ya kuiba mtihani.
Asante sana Sharon, ningependa kwenda kwake Cyprian kutoka Kikuyu. Cyprian, hujambo?
Habari gani?
Karibu kwenye Dau la Elimu bwana, mchango wako ni upi katika mada hii?
Nashukuru. Mwanzo kabisa ningependa labda kufafanua wazi kwamba elimu ubora wake na viwango vyake kwa sasa nadhani kwamba umeshuka chini sana, kwa sababu kulingana na tathmini ambayo wachanganuzi hao wametoa ni kwamba siku hizi alama za A zimekuwa nyingi sana.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Na mimi nakumbukia kwamba nyakati zetu alama hata ya B ulikuwa unaonekana kama msomi sana.
Si ndio?
Sasa imekuwa kwamba hao hao wanafunzi ambao wanaijiunga na vyuo vikuu wakiwa na alama zao za A hawawezi bwana kuunganisha moja na moja. Kwa hiyo nadhani kwamba viwango hivi vya elimu vinastahili kutathminiwa zaidi.
Hivi kwamba isiwe tu kwamba mtu ana vyeti ati amehitimu chuo kikuu, yeye ameenda kufanya uhandisi ama ameenda kufanya udaktari. Ni uhandisi gani anaofanya?
Aha.
Ama ni udaktari, ubora wa udaktari wake ni upi?
Ndio. Ni upi?
Hata kama ni mwalimu, ubora wa ualimu wake ni upi? Kwa sababu mimi nashangaa, mimi nilikuwa na alama ya B katika shule ya upili, na enzi zile serikali hata haikunisomesha, nilikosa kuingia chuo kikuu kwa sababu ya alama moja tu.
Ndio, enzi zile. Ah, pole.
Ikawa hali ya kusikitisha sana. Kwa hivyo mimi huwa ninakereka sana, ninakereketwa sana mtu anaponiambia kwamba ameenda chuo kikuu, alikuwa na alama ya A, lakini unapomtathmini na kuzungumza naye, hata hali ya usomi na hali ya ustadi katika elimu haipo.
Asante sana Cyprian kutoka Kikuyu, tumekupata vizuri kabisa, tunashukuru sana kwa mchango wako. Kutoka Nakuru tuko na Eliud. Eliud, hujambo?
Jambo,
Karibu sana kwenye Dau la Elimu bwana.
nafuata sana.
Naam bwana.
Kwanza namchari juu mwalimu wa Alliance High School amesema yeye amemaliza syllabus.
Ehe.
Na kitu ya kwanza mimi ni mwalimu,
Aha, wewe ni mwalimu.
lakini ajue kuna entry behavior. Wao wanachukua marks ya 400 400 400.
Ndio, wale Alliance wale.
Those category the best in the Kenya. Kuna mwanafunzi wa marks 170, 140.
Ehe. Ndio.
Najua hajaifunza mwanafunzi kama huo.
Hauwezi pata huyu kama huyu kule Alliance House.
So mambo ya kusema sijui sisi tunamaliza syllabus mapema, I don't know whether they can move the same rate with their 400 marks. We are teacher, we were taught in the same university, lakini tuko shule tofauti, viwango tofauti.
Ndio. Ndio.
So kitu ya kusema syllabus unaweza maliza mapema inategemea nani unafunza.
Kwa hivyo inategemea uwezo wa mwanafunzi ndipo mwalimu amaliza syllabus.
Huwezi mkimbiza yule mwanafunzi wa kiwango cha marks 170 na yule wa 400 waende pamoja.
Na mahudhurio pia.
Hiyo ni kitu ya kwanza.
Lakini nakuuliza Eliud,
Yeah.
kwani wewe mwalimu kumaliza syllabus inategemea mtoto alama zake? Wewe usifanye kazi yako tu ukiwa na scheme of work, lesson of work cover na ufanye kazi yako.
Ile speed yako sasa, take time for that student kuelewa, na huwezi muacha kama hajaelewa.
Ah, slow learners, ndio slow learners, okay.
Exactly.
Naam.
Number 2, Matiang'i anasema sijui ni mitihani, mitihani, mitihani.
Asante sana. Sasa tunaelekea, asante sana Eliud kutoka Nakuru. Naelekea kule Rongai. Moses, hujambo kutoka Rongai?
Salama sana, nashukuru.
Karibu sana. Una sauti nzito kweli. Vipi bwana?
Nafurahi sana. Sasa hivi ningetaka kuwaambia
Ndio bwana.
katika hii hali ambayo mnaongelelea pale studio, ni vigumu sana kuweza kuitatua mkitumia kama walimu.
Naam. Ndio.
Na pia pale mnatumia wajumbe wengine ambao kabisa hawakuwa mahali, si wanafunzi. Juu huenda ukaangalia ukapata kuwa mwanafunzi ambaye alichoma shule kuna sababu yake kufanya hivyo, na hiyo sababu huenda haikuweza kusuluhishwa.
Ndio.
Sasa ile njia inamfanya sasa anaona vizuri nifanye jambo fulani, ili kwa sababu bado hatambuliki kama hana sheria, hana nguvu ya kuweza kuongea. Sasa pale ingelikuwa mko na mwanafunzi mmekaa naye pale, angeweza kuambia ni jambo gani linawaathiri ili hadi inafikia mahali wanachoma shule, na hiyo itaweza kujua, itaweza kuwafafanulia vizuri sababu gani shule zinachomwa. Yes.
Oh, kwa hivyo unasema kwamba labda tungekuwa na mwanafunzi katika jopo hili, sivyo?
Naam.
Yes.
Au sijali, wanafunzi kuna mchakato fulani ambao tunako nao tu hapa KTN. Wiki inayokuja hivi utaona namna ambavyo mambo yamepangwa hapa. Sisi tukiongozwa na managing editor wetu Bwana Joe Ageyo, kuna mambo yamepangwa, kwa hivyo sio na wasiwasi. Sawa sawa. Asante sana kwa michango yenu kwa njia ya simu, tumepokea vizuri kabisa, tunashukuru.
Ningependa kuzungumza na yule wa Nakuru.
Ndio. Yule jamaa wa Nakuru.
Ananilaumu hivyo. Mimi mwanzo hata si kuanza kufunzia Alliance.
Amekushambulia. Naam.
Nimefunza ile shule ndogo kabisa ambayo ina kule Baringo yenye ina watoto wanapata alama 100 na kitu.
Ndio. Ndio.
Na syllabus nilikuwa namaliza by March. Nikapata alama ya 10 point something.
Ndio.
Hata nikashinda wakati huo Kabarak.
Kumbe ndio maana ukapelekwa nini sasa?
Ndio nikapelekwa hivyo. Shule ambayo watoto wanakuja na 100, max 150, 200. Lakini wakakuja wakapata ile mean ya 10 point something.
Temple.
Kwa hivyo inalingana na bidii ya mwanafunzi.
Hawakuiba.
Hivi vipindi ukihudhuria vyote tu kama wewe mwalimu, hakuna siku itafika Septemba kama hujakamilisha silabasi ya kidato cha 4.
Aha.
Ukijipanga tu vizuri tu kama mwalimu. Na shule nyingi sana, nashukuru shule nyingi sana nchini Kenya, hata zile ndogo, wachana zile kubwa. Wale walimu ambao wanajitahidi. Ikifika Aprili watoto wakifunga wamekamilisha silabasi.
Lakini hao ni wale walimu ambao hukwepa kwepa vipindi, wanasema tunaenda tu vile vipindi ambavyo vimewekwa na serikali na waendi zote.
Wazembe.
Wiki la kwanza hakuna hata kwenda darasani, la mwisho wakimaliza mitihani hakuna kwenda darasani. Ni hivyo hivyo.
Manake kuna uzembe fulani ambao uko miongoni mwa baadhi ya walimu, na kuna baadhi ya sehemu za humu nchini ambazo sitazitaja, lakini labda watazamaji pale nje wanazijua.
Uzembe umo miongoni mwa
Watu wazembe kweli, lakini wanataka kufaulu mtihani, basi itabidi aibe. Kuna sehemu ambazo ni sugu sana katika wizi wa mitihani.
Aibe, aibe, aibe.
Na huenda ikawa hata hizo ndizo sehemu ambazo tulianza kuona hii mioto ikinini. Unaona? Kwa hivyo hatujui.
Akijua kwamba kuna mianya imezibwa, sasa anasema kidagaa mimi kimeanza kuniozea.
Imekizibwa sasa wanaanza vijimambo.
Kwa hivyo sasa naona hali yangu mbeleni wataona, mwaka uliopita tuliibia nikapata hii alama nyingi, sasa mwaka huu vile waziri amefanya hivi nitaweza kujulikana. Kwa hivyo ndio.
Ndugu Jonathan, ulikuwa unasemaje?
Lakini tunapoyasema haya yote, kule nje kuna walimu wengi ambao wanatilia mkazo kazi yao, wanaitekeleza vema, wanaongoza wanafunzi kwenye hali ngumu walionayo, wanafanya kazi nzuri sana.
Naam.
Lakini alivyosema mwalimu mwenzangu, kuna wale wazembe ambao yafaa aidha wajiimarishe ama kama hawataki kuwa walimu wawachane na haya mambo. Lakini ukifanya tathmini ya jambo hili ambalo tunalizungumzia hapa, mwaka uliopita kulikuwa na mgomo wa walimu ambao nadhani kwenye historia ya Kenya umekuwa ndio mrefu zaidi, zaidi ya siku 35 hivi. Serikali ilionekana kutoka ikiwa mbele kwa sababu haikuwalipa walimu vile walivyotarajia.
Ndio.
Mwaka huu kwenye kongamano la walimu kule Mombasa, serikali na mwajiri, Wizara ya Elimu, mwajiri wa walimu na vyama vya walimu wakasaini mkataba wa pamoja kwamba watashughulikia mambo ya walimu. Lakini ukiangalia lugha ambayo ilikuwa ikitumiwa nyakati hizi zote ilikuwa ni upande mmoja kushtumu upande mwingine. Wakati huo serikali na Wizara ya Elimu ikaonekana kushinda. Tathmini yangu mimi, na hii ni tathmini iliyo binafsi, naona kwamba vyama vya walimu na walimu wengine ambao ni watundu wameisukuma Wizara ya Elimu, wameiweka kwenye mwamba. Sasa wanatekeleza haya maovu ili serikali ibebe mkono na iseme hapa tumesakamwa, tumeshindwa.
Ni salimu amri.
Ndivyo unavyoona mwenyekiti wa KUPPET anasema shule zifungwe ili tujadiliane. Mbona asitoke kule alipo akwende kwenye afisi ya Matiang'i? Sababu najua akifika pale, kama Matiang'i yuko pale atafunguliwa mlango.
Ataruhusiwa kuingia ndani. Ndio.
Mbona asiende apatie Matiang'i tathmini yake, amwambie suluhisho kwangu mimi na walimu wenzangu naona hivi hivi, na tufanye hivyo. Anasemaje? Anaona kwenda mbele shule zitateketezwa zaidi. Ni yapi alionayo ambaye anayajua na hajasema?
Aha. Na hajasema. Asante sana mtazamaji, ni mdahalo ambao umeshika kasi kabisa, na hivi ningependa kuchukua sasa glasi yangu ya maji ili tupumzike kidogo, na baada ya pumziko fupi tutarudi hapa kwenye mdahalo huu na wenzangu hapa Mwalimu Jonathan Wesaya pamoja na baraza.